Inasimama. Sasa mtu anapofanya rabababa, hiyo ni maigizo ya lugha, lakini si lugha halali. Kuna kuomba kwa lugha, kuna kusema kwa lugha, kuna kuimba kwa lugha. Lakini ninapoomba kwa lugha, ninaposema kwa lugha, ninapoimba kwa lugha, Wakorintho wa kwanza 14 nasema lazima akili yangu ya kawaida istop, sielewe vile vitu niko nafanya. Ni power inakuja. Ni kama vile mtu alikuwa anaenda kwa waganga, unafika kwa mganga, mganga unamweleza shida yake, kisha anasema aite mizimu. Unaona mizimu inapokuja kwa huyu mtu, huyu mtu anachange, anakuwa na lugha nyingine, anafanya mambo yote pupu pupu. Mwisho mizimu inapotoka, huyu mganga anaanza kuuliza, na mizimu imeongea nini? Kweli ni spirit ilikuwa kumtawala, yeye aelewe hiyo shughuli ilikuwa inaendelea. Is the same wakati mtu anataka kusema kwa lugha, kuomba kwa lugha, kuimba kwa lugha, ni vitu haujui. Ni Roho wa Mungu anakuja kukushika. Hauelewi ni nini inaendelea, hauelewi nini. Lakini hii lugha ya sasa hii ni ukorofi tu, yenyewe inafanya watu pahali waombe, inawasubaisha Wakristo pahali waombe, lakini wanakuwa wajinga. Wanakuja kanisani, unakuta kanisani ni saa zima rababababa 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 rababababa. Hapa akili yako ndio inafanya hiyo kazi, akili yako. Haujaisema kwa lugha, haujaimba kwa lugha, haujaomba kwa lugha, isipokuwa kufanya maigizo ya kiroho. Na hatari yake iko nini? Yesu anasema dhambi zote, ukimkosea mwana, ukimkosea Mungu unaweza kusamehewa, lakini ukimkosea Roho Mtakatifu haina msamaha, haina msamaha. Kama tunataka kushinda dunia, lazima tuwe watu wa kufunga, lazima tuwe watu wa kuomba. Yesu Mungu tangu amweke Adamu kwa bustani ya Edeni mpaka siku Yesu alikuja kwa hii dunia, hakuna mtu aliwahi kutembea juu ya maji. Wakati wa Musa tu bahari ilipasuka ya Shamu, watu wakavuka na miguu. Wakati wa Yoshua mto Yordani ilipasuka, watu wakavuka na miguu. Lakini mtu wa kwanza kutembea juu ya maji ni Yesu. Anakuambia maji ni dunia. Kama tunataka kushinda dunia, dunia ina mambo mengi, dunia ina vituko vingi, dunia ina kila shida ya kila aina katika dunia. Na kama tunataka kushinda dunia, lazima tuwe watu wa kuomba na tuwe watu wa kufunga. Lakini Yesu akamwambia Petro, njoo. Petro akatembea juu ya bahari, si kwa maombi yake, lakini kwa maombi ya Yesu. Na kuna watu wanabarikiwa, kuna watu wanapona, kuna watu wanapata suluhisho, si kutokana na maombi yao, lakini kutokana na maombi ya watumishi wa Mungu. Lakini ningekushawishi sana, ni mzuri kutegemea watumishi wa Mungu, lakini ni mzuri zaidi kutegemea maombi yako binafsi. Wewe kama wewe, kando ya mchungaji wako kukuombea, kando ya nabii yule unamtegemea kukuombea, kando ya somebody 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 akuombea, lakini wewe kama wewe, mbingu inataka kusikia vile wewe mwenyewe. Biblia inasema, na wakati Petro alitoka ndani ya chombo, macho yote ya Petro ilikuwa kwa Yesu. Elewa, Petro alishuka ndani ya chombo na kuambia hapa duniani kuna mambo tatu. Kitu ya kwanza, kuna bahari. Tulisema chombo iko ndani juu ya bahari. Wanafunzi wa Yesu wanapatikana ndani ya chombo. Na tunasema wanafunzi wa Yesu kupatikana ndani ya chombo ni wanafunzi wa Yesu kuwa kanisani. Ukiota chombo, ukiota meli, ukiota ndege, ukiota gari, hiyo kitu yote iko nakwambia kitu moja tu, ni kanisa. Lakini kanisa kwa mifumo tofauti. Nakwambia walioingia ndani ya chombo ya safina, gharika ilipokuja walipona. Na sisi tunaingia ndani ya Kristo kanisani, wakati moto itakuja, sisi tutafanya nini? Tutapona. Sasa ukiota ni meli, kwa hiyo ina safari kubwa, itabeba watu wengi. Ukiota ndege, ni kanisa litafanya masafa marefu. Ukiota gari, ni kanisa litafanya masafa mafupi. Sasa kanisa, Yesu ndiye aliamuru wanafunzi wapakie ndani ya chombo. Na ni Yesu alituamuru sisi, tulikuwa duniani, kutuambia tuingie kanisani. Lakini tukasema kanisa hiyo chombo haikuwa mbinguni au chombo haikuwa hewani. The same kanisa haiko hewani, kanisa haiko mbinguni, kanisa iko hapa duniani. Na dunia ina mambo yake. Najua watu wanaokoka lakini wanakutana na mambo ya dunia tofauti tofauti. Lakini nikwambia kitu ya pili kwa hapa duniani, Upepo. Nikwambia upepo inapopita inabeba kila kitu. Na wanafunzi walipokuwa ndani ya chombo, kwa hivyo walikuwa ndani ya kanisa, na kanisa ilikuwa hapa duniani, na duniani na ukweli wake. Lakini kando ya kanisa kuwa duniani na ukweli wake, kuna upepo. Na nikwambia upepo ni kitu tunaita kwa lugha ya Kikongo kaliampemba, shetani. Shetani ana mambo yake mengi. Tunapookoka upepo izuie kupita kwa maisha yetu. Upepo inapopita inabeba mabati. Upepo inapopita inabeba kila kitu. Na kuna wakati katika maisha yetu shetani anaweza kuja tukiwa tumeokoka, tunampenda Mungu, tunasema kwa lugha, tunaimba, tunaenda ibadani. Shetani anaweza kuleta upepo ya kubeba vitu katika maisha yetu. Na Petro alipotoka ndani ya chombo akiwa anatembea juu ya bahari, mtu wa pili kushinda dunia ni Petro, lakini haishinde kwa maombi yake, lakini anaishinda kwa maombi ya Yesu. Na Biblia inasema wakati alikuwa anamwendea Yesu akimtazama Yesu, hakukuwa problem. Lakini tatizo ilitoka wakati aliacha kumtazama Yesu, akatazama upepo. Ndio shida ilianzia. Na kama mtu anataka kuwapata matatizo katika hii safari tuko nafanya ya kwenda mbinguni, ukiwa unamtazama Yesu hakuna problem utapata. Kumtazama Yesu ni kusema nini? Yesu ana jina 32, 32 names. Lakini jina kubwa ya Yesu kupita majina yote, Biblia inasema katika kitabu ya Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza, mwanzo alikuwa neno, neno alikuwa pamoja na Mungu, na neno alikuwa Mungu. Kwa hiyo jina kubwa ya Yesu kupita majina yote ni neno. Na mtu akiokoka asubuhi, mchana, jioni, usiku, akitazama neno ya Mungu, kila kitu kwa maisha yake inaenda sawa, hakutakuwa na tatizo. Lakini tutapoacha kutazama neno ya Mungu, kutazama upepo. Upepo ni kusema mambo shetani kuna yumbisha kwa maisha yetu. Unaweza kuwa umeokoka vizuri, lakini ndoa una shida. Unaweza kuwa unapenda Mungu vizuri, kazini kuna tatizo fulani. Unaweza kuwa unapenda Mungu vizuri, jirani yuko na kufanya. Sasa ukiacha kutazama neno ya Mungu, kuangalia hiyo mambo uko nayapitia, upepo, utakuta mara moja kiimani unaanza kuzama. Anaanza Petro akaanza kuzama. Najua kuna watu kitu itaanza kudhibitisha, unaanza kuzama, unaacha mambo tano. Kuzama kiroho, kitu ya kwanza utaanza kuacha kuja kanisani. Kitu ya pili utaacha kuomba. Kitu ya tatu utaacha kufunga. Kitu ya nne utaacha kusoma neno ya Mungu, na kitu ya tano utaacha kukesha. Kwa nini? Kwa nini unaanza kukosa kwenda kanisani? Kwa sababu uko unaangalia problem ya maisha uko nayo. Unaangalia problem ya kazi uko nayo. Unaangalia problem ya ndoa uko nayo. Unaangalia vile wako wanakusengenya kanisani, wanaongea vibaya kuhusu wewe. Sasa unapoangalia upepo, yale mambo unayapitia, unaacha kutazama Yesu, neno la Mungu, utapata hofu. Shetani atakuonyesha vile maisha yako haina maana. Shetani atakuonyesha vile kila kitu inaharibika. Ukiona watu wanajinyonga, si problem inawanyonga, ni vile waliona ukubwa, walitazama upepo. Ukiona mwanamke anafunganya vitu vyake bila bwana kumfukuza, si kwamba problem ya ndoa, alipoona problem iko kubwa. Petro alipoacha kumtazama Yesu. Na ningependa kukushawishi kwa hali yote, kwa namna yote, kwa jinsi yote. Nakwambia kila wakati ukikuwa unatazama neno ya Mungu kwa maisha yako hakuna shida. Kwa sababu hata ukiwa mgonjwa, neno ya Mungu linasema nini? Katika kitabu cha Isaya, kwa kupigwa kwake sisi tulipona. Hata kukiwa tatizo iko impossible, neno ya Mungu linasema nini? Kisiwezekana kwa binadamu, kwa Mungu kinawezekana. Hata uwe na mambo, lakini ukiacha kutazama neno ya Mungu, hata tatizo ya chumvi, tatizo ya 1000 itakuwa kubwa kama tatizo ya bilioni. Na Petro alipoacha kumtazama Yesu, na nakwambia safari hii tuko natoka hapa duniani kwenda mbinguni, ninakushauri kabisa na kukushawishi kwa wakati wote na dakika wote, usio wakati shetani anakudanganya uache kumtazama Yesu. Tazama neno ya Mungu, angalia neno ya Mungu kutokana na ile matatizo ya ndoa yako, utaona tu kuna jibu. Angalia neno ya Mungu kutokana na afya uko nayo, utaona tu kuna jibu. Angalia neno ya Mungu kwa matatizo ya kiuchumi uko nayo, Utaona tu kuna jibu. Angalia neno ya Mungu kwa matatizo ya kifamilia uko nayo, utaona tu kuna solution, jibu. Neno, hakuna kitu kwa neno ya Mungu isiyo na jibu. Kila kitu kwa neno ya Mungu iko na jibu. Lakini utapoacha kutazama neno ya Mungu, hata katatizo kadogo katageuka kuwa tatizo kubwa. Na alipoacha kutazama neno ya Mungu akaangalia upepo, mara moja akaanza kuzama. Na wale watu walikuwa wanaenda makanisani zamani wanajitoa na furaha yote, na leo hawaende kanisani. Ukimuuliza maneno ile atakuambia, unajua siende kwa sababu ya hii, sababu ya hii, hiyo masababu yote ndio jina yake inaitwa upepo. Ametazama upepo. Na alipoanza kuzama, unasikiliza, wanahistoria wanasema Petro alipiga hatua 7. Akapiga hatua ya kwanza kwa maombi, ya pili, ya tatu. Kwa hiyo akakanyaka umaskini, akakanyaka kansa, akakanyaka korona, akakanyaka matatizo ya ndoa, akakanyaka, lakini haishinde kwa maombi yake, anaishinda kwa maombi ya Yesu. Na alipomkaribia Yesu akatoa macho kwa Yesu, alipotazama upepo akaanza kuzama. Na unisikilize vizuri, Yesu anazama mbele ya Petro. Petro iko hivi na Yesu, Petro anazama mbele ya Yesu, wako pamoja. Elewa hapa kuna mambo tatu. Makamo, mbeba maono ya Yesu, huduma ya Yesu, mbeba maono ni Yesu. Makamo wake ni Petro. Kwa hivyo Yesu atakapokufa atakayebaki na huduma ni nani? Ni Petro. Namba 2, aliyewaamuru wanafunzi wapakie ndani ya chombo si Petro, ni Yesu aliambia wanafunzi wapakie ndani ya nini? Ya chombo. Namba 3, aliyemwamuru Yesu Petro atembee juu ya bahari ni Yesu. Kwa hivyo Petro yuko anasema nini? Namba 1, yeye ndio alituambia tuingie ndani ya chombo. Namba 2, yeye ndio aliniamuru nitembee juu ya bahari. Namba 3, mimi ni makamu wake, hawezi kuruhusu kuona na kufa nikiwa mbele yake. Na hivyo ndio Wakristo hufanya wakati wanakuwa na shida. Anasema tuko kanisani, aliyetuita kanisani ni Yesu. Anaona yeye matatizo ya ndoa, anaijua kweli, anaona na anaijua. Lakini yeye ndio anakuambia katika Mathayo 7:7, ombeni nanyi mtafanya nini? Mtapewa. Yesu anajua problem yako yote, lakini anataka kusudi problem yako ijibiwe, we mwenyewe uwe mhusika. Na mhusika wa kwanza kubwa kupita yote ni wewe kama wewe kuweza kuomba. Namba 2, Yesu ndo alimwamuru Petro atembee juu ya bahari. Na Yesu ndo ametuamuru tushinde dunia, tushinde magonjwa, tushinde dhambi, tushinde vituko ya kila aina. Lakini hata ametuamuru kufanya hayo mambo yote. Na haijalishi wewe ni nani. Petro alikuwa makamu. Inaweza kuwezekana wewe ni mchungaji. Inaweza kuwezekana wewe ni mwinjilisti. Inaweza kuwezekana wewe ndio unasupport kanisa na pesa yako. Haijalishi una sifa gani katika ufalme wa Mungu. Lakini kama hautaomba utakufa mbele ya Yesu na Yesu akikutazama. Na ndio Wakristo wengi wanakufa na problem zao mbele ya Yesu na Yesu akiwa na jibu. Wakiwa wanafanya kama vile Petro alikuwa anafanya. Petro alikuwa anasema ndani ya moyo wake, aliyeniamuru nipakie ndani ya chombo ni Yesu. Aliyeniamuru nitembee juu ya bahari ni Yesu. Na kwa hivyo Yesu hataruhusu akufe. Lakini alipoendelea kuzama, kuzama kwa Petro ilikuwa ya mafundisho. Kwa sababu kuzama ya bahari ya kawaida unazama mara moja. Lakini Yesu, Petro alikuwa anazama pole pole. Na hivyo ndio unakuta maisha ya mtu iko inashuka pole pole. Maisha ya kimwili, maisha ya kiroho. Unaona maisha iko inashuka pole pole, pole pole. Ni mtu alikuwa na milioni 5, inashuka, inabaki milioni 3, inashuka, inabaki milioni 1, inashuka. Na iko naendelea kujifariji, anasema Mungu anajua, nalipa fungu ya 10, natoa sadaka, nasaidia michango. Lakini Mungu anajua haya yote na anaona. Lakini kitu anataka wewe kama wewe umweleze problem yako kama wewe. Na Petro alipoona maji inafika kwa shingo, akajua hapa naenda kufa. Na sijue problem yako imefika kiasi gani. Unajua kuna problem ikiwa bado ndogo, kuna problem bado iko wastani, lakini kunafikiwa kiwango problem imekufika hapa kwa shingo. Na Petro alipoona maji inapofika kwa shingo akiwa mbele ya Yesu, Na hivyo ndio watu wanakufa na matatizo yao wakiwa mbele ya Yesu, wakisema Yesu anajua, Yesu anaona. Kweli Yesu anajua, kweli Yesu anaona, lakini Mungu Yesu afanye kinyume na neno lake. Yeye ndiye anatuambia katika Mathayo 7:7, ukiwa na shida, maji kukushika, matatizo ya ndoa ikikupata, anakuambia ombeni nanyi mtapewa. Petro alipoona maji inafika kwa shingo akajua hapa anakufa, itakuwa kesi na haitamsaidia kitu yoyote. Biblia inasema Petro akaomba msaada, akasema Yesu Bwana niokoe. Alipoomba, Biblia inasema Yesu hakusogeza mguu, alinyoosha mkono. Kwa hiyo walikuwa pamoja na Yesu, yuko naona vile anakufa, na huyu ni makamu wake wa rais, na huyu ni mtu muhimu katika huduma yake, lakini anataka kufa mbele yake kwa sababu ni mtu yuko karibu yake, lakini sio mtu anaomba. Na ndivyo tuna wahubiri wazuri, maono yao iko inakufa, utumishi yao iko nakufa, kazi yao iko nakufa, kwa sababu wana utumishi mzuri lakini hawana muda wa kuomba. Tuna watu wafanya biashara wazuri, tuna watu wanasimama na kazi ya Mungu wazuri, wanasimama, wanasapoti, lakini shughuli yao iko na kufa mbele ya Yesu. Akisema Mungu anajua, kwanza nilitoa mchango fulani, nilifanya, ndio anajua, anaona, lakini yeye ndio anakuambia Mathayo 7:7, ombeni nanyi mtapewa. Angalia, mtu aliye na maombi anazidi mtu yuko na pesa. Mtu aliye na maombi anazidi mtu yuko na mamlaka. Mtu aliye na maombi anazidi mtu aliye na kila kitu. Acha nikuanze kukuonesha. Unisikilize vizuri, unifuate vizuri. Lazaro huyu tu, rafiki wa Yesu. Nakwambia kwa kuwa rafiki ya Yesu inahitaji sifa tatu. Sifa ya kwanza, uwe mtu unapenda neno ya Mungu. Sifa ya pili, uwe mtu unatenda matendo mema. Sifa ya tatu, uwe mtu unaomba, uwe naishi maisha ya maombi. Lazaro huyu tajiri alipougua, ujumbe ilipoenda kwa Yesu. Angalia huyu tajiri Lazaro alipougua, tajiri anapougua anapeleka hospitali kubwa, anapeleka South Africa, anapeleka Swaziland, anapeleka India, wakamtibu kule kote, lakini magonjwa yake haikupona. Ujumbe ikaenda kwa mtu aliye na maombi, Yesu Kristo Mnazareti. Na nakwambia kwa maneno ya Mungu vitu mbili peke yake ndio ngumu. Ukifanikiwa kwa hii vitu mbili kwa maneno ya Mungu hapa duniani unafanikiwa, mbinguni unaingia. Kitu ya kwanza ngumu kupita yote ni kuomba. Kitu ya pili ngumu kupita yote ni kutoa. Kama utaomba utaingia mbinguni, kama utatoa utabarikiwa hapa duniani. Sasa ujumbe ikaenda kwa Yesu, na Yesu alipokuja baada ya siku ile, madaktari wote wa dunia wameinua mikono, tayari Lazaro amezikwa. Angalia, mahali tajiri anakufa ni matajiri wanakuja kufariji. Wameleta mang'ombe, wameleta sanduku ya bei ghali, wanaleta magari, lakini hii yote wameleta hapa sio jibu kwa Martha na Mariamu. Jibu kwa Martha na Mariamu ni kaka yao apate kufufuka. Na mtu wa maombi alipofika, Yesu Kristo Mnazareti, akauliza, mumemweka wapi? Wakamwambia tayari amenuka. Akasema haijalishi. Unisikilize, maombi inafufua vitu vimekufa. Maombi inafanya impossible kugeuka kuwa possible. Maombi inasababisha watu kutembea juu ya bahari. Maombi, soma maisha yote ya Yesu, vyote vyote Yesu alivifanya impossible kugeuka possible, alivifanya kwa maombi. Na kama unataka vitu impossible kwa life yako igeuke kuwa possible, vinafanyika tu kwa prayer. Na Yesu alipofika mbele ya maiti ya Lazaro, siafika kule, kuna aina 18 ya maombi. Hapa ni pepo ya mauti. Wahubiri wa leo ilikuwa ni straight kuanza kukemea pepo ya mauti. Hapa kunahitaji maombi ya aina mbili. Kunahitaji maombi ya mamlaka na maombi ya imani. Ilikuwa tu ni pepo ya mauti, tunakuamuru toka. Lakini Yesu hakuanza na hiyo maombi. Biblia inasema kitu ya kwanza Yesu akapiga magoti. Kupiga magoti ni kusema nini? Kunyenyekea. Kumwambia Mungu uko mkubwa na mimi niko mdogo. Kwa hali yote na namna yote, tunaweza kupitia vitu vimeharibika kwa maisha yetu. Tunaweza kupitia vitu vimekufa kwa maisha yetu, lakini bado Mungu anabaki kuwa mkubwa na sisi ni wadogo. Namba 2, Yesu akainua mikono. Kuinua mikono ni kusema ni kusurrender. Kama jeshi ya Tanzania, jeshi ya Kenya, Jeshi ya Kongo ikipigana na nchi nyingine na wao wamefanikiwa kupiga ile jeshi nyingine nchi, wale wanajeshi wamepigwa kazi, wanawaambia wafanye wasarende. Kwa hivyo Yesu anainua mikono anawaambia, Baba, hii tatizo ni kubwa, mimi nakupatia wewe. Na tunapokuwa kwa ibada wanatuambia tuinue mikono, tunapokataa kuinua mikono, kwa lugha nyingine tuko nasema matatizo yetu tutaishughulikia sisi wenyewe. Lakini tunapoingia kwa ibada na sarenda mikono yangu, kwa hiyo niko namwambia Mungu, hii matatizo ya ndoa inanishinda, matatizo ya utumishi inanishinda, matatizo ya huduma inanishinda, matatizo ya maisha inanishinda, nakupa wewe. Yesu, unisikilize. Yesu tunasarenda mikono, lakini kwa shetani wanampa saluti. Yesu apewe saluti. Saluti ni moja ya ishara 72 ya kishetani. Yesu tunasarenda maisha yetu. Sasa Yesu akasarenda. Niko naambia Mungu, hii problem inanishinda. Huyu amekufa, amezikwa tayari siku 4. Familia yake ndio wanasema tayari amenuka. Na alipoinua mikono, Yesu akafanya maombi. Maombi ya kwanza akasema, Baba, nakushukuru. Hapa hakuhitaji maombi ya shukrani. Hapa tunahitaji maombi ya kukemea pepo. Utashukuru vipi mtu amekufa? Hata dada yake Martha na Mariamu wakashangaa, vipi huyu Yesu anashukuru? Au ndio maana alikataa kuja asikuje. Lakini kwa nini Yesu anashukuru? Hata kuna maiti imekufa iko mbele yake, lakini huku nyuma yake Yesu ametembea juu ya bahari. Huku nyuma yake Yesu amelisha watu mikate. Huku nyuma yake Yesu vipofu wameona. Huku nyuma yake viwete wametembea. Na mbele yako na mbele yangu kuna kitu kimekufa. Mbele yako na mbele yangu kuna kitu kinaugua. Lakini hata kama kuna kitu kimekufa na kuna kitu kimeugua mbele yetu na mbele yetu, shetani aweze kufunga macho yetu kukosa kuona kile Mungu alifanya jana kwa maisha yetu. Na hiyo ilikuwa siri kubwa ya Daudi. Pahali Daudi amuone Goliati aliyekuwa mbele yake, lakini Daudi akamwambia Mfalme Sauli, Mungu aliyenipigania na simba na Mungu aliyenipigania na dubu atanipigania na Goliati. Sasa Yesu mbele yake kulikuwa maiti, lakini kando ya maiti kuna vitu mingi tayari alikuwa amefanya, na mbele yetu kuna vitu mingi vimeharibika. Mbele yetu kuna vitu mingi vimekufa. Mbele yetu mambo haiko mazuri. Lakini kitu ningependa kukuambia, shetani asifunge macho yako kukosa kuona kile Mungu amefanya nyuma yako. Na baada ya Yesu kumshukuru Mungu kwa hali yote, kwa namna yote, tuna sababu ya kumshukuru Mungu. Lakini hatumshukuru Mungu kwa mabaya, tunamshukuru Mungu kwa yale mema peke yake amefanya maishani mwetu. Na Yesu akasema, Baba, ninakushukuru kwa sababu wanasikia. Lakini kusudi mkutano utambue kwamba wewe ndio umenituma. Mkutano itambue pesa. Biblia inasema wakati wa shida pesa haina jibu. Itambue kwamba maombi ina power kushinda pesa. Lazaro toka kaburi. Lazaro akatoka kaburi. Madaktari wakachanganyikiwa. Maombi ni jibu ya kila kitu. Anayepuuza maombi anapuuza maisha yake. Anayepuuza maombi anapuuza ndoa yake. Anayepuuza maombi anapuuza kazi yake. Anayepuuza maombi anapuuza uchumba wake. Anayepuuza maombi anapuuza kila kitu. Acha nikwambie nini? Acha nikuoneshe. Mji wa Ninawi. Mungu baada ya kuona Ninawi dhambi yao imepita mipaka, Mungu akatuma Yona Ninawi. Nitaruka Yona kukataa kwenda Ninawi, lakini nafika mara moja Yona Ninawi. Na Yona akutumwa Ninawi kuhubiri. Kuna tofauti ya kuhubiri na kutabiri. Kuhubiri ni kusema naenda kufundisha kama hivi niko nafundisha hapa, lengo na sababu kusudi watu wabadilike, wafanye sawasawa na hiyo neno. Lakini kutabiri ni kwenda kueleza kile Mungu atafanya, upende usipende, kinafanyika. Na Yona alitumwa ende atabiri, baada ya siku 40 Ninawi itaangamia. Na Ninawi ni mji wa zamani sana. Katika kitabu, kuanzia kitabu ya Mwanzo sura ya 10 unapata Ninawi. Kwa sababu ni mji wa zamani, ni mji mkubwa, kilomita 120. Ni town yenye 120 kilomita. Sasa ilibidi Yona atembee hiyo town siku 3. Kila siku anatembea siku 40. Akitembea na ujasiri kabisa, Biblia inasema Mungu Si mtu kwa kuweza kusema uongo, wala mwana wa mtu kuweza kudanganya. Mungu ndio anasema baada ya siku 3 Ninawi itaangamia, wapende wasipende wataangamia. Na Yona akatembea na ujasiri wote, akasema baada ya siku 3 Yona itaangamia, baada ya siku 3 Ninawi itaangamia. Akatembea siku ya kwanza akapumzika, siku ya pili, siku ya tatu. Alipomaliza kutangaza utabiri, kueleza kile Mungu anafanya, atafanya. Hii nchi ya wapagani, kuanzia mfalme mpaka mtu wa chini, hiyo neno ikawagusa wote. Mfalme akatangaza amri, akasema viumbe vyote viliye hai, kuanzia binadamu, nyama, ndege, siku 3 bila kula bila kunywa. Na ndio maana ukisoma katika kitabu ya Luka 11, Yesu anasema kizazi hiki, kizazi ya Ninawi itawahukumu kwa sababu walitubu kwa mahubiri ya mtu mdogo Yona, lakini wanasikia mambo makubwa ya Yesu, hakuna kitu, wote wanachange. Hao watu walipopata hiyo habari, mfalme akatangaza watu wote wavae magunia, viumbe vyote vilivyo hai, kuanzia mbuzi, ng'ombe, kuku, mbwa, binadamu, siku 3 bila kula bila kunywa. Unisikilize, tauni ya kilomita 120 hauwezi kuniambia kwamba hiyo time hakukuwa wanawake walikuwa na wajawazito, walikuwepo. Tauni ya kilomita 120 hautaniambia kwamba hakukuwa watu wa answers, walikuwepo. Tauni ya kilomita 120, washirika wa leo nakwambia ni wazembe sana, Wakristo wa leo ni wavivu sana, Wakristo wa leo ni watu wako very committed. Na wanawake wajawazito walifunga, wote waliokuwa na ansa walifunga, maumbwa, mambuzi, mapaka, siku 3 bila kula bila kunywa, wakamlilia Mungu. Na kama unataka kuona vitu vina change, kama unataka kuona mipango iliyokuwa mbaya kwa maisha yako inasimama, inasimamishwa katika kupanda kwenda kuomba na kufunga. Biblia inasema walipofunga siku 3 na kuomba na wakamlilia Mungu, Mungu akabadilisha mtazamo yake. Mungu akamwambia Yona, hawa watu hawatakufa tena. Yona akakasirika, akamwambia Mungu, nilijua vile kwamba wewe ni Mungu wa rehema, ndio maana sikuwa nataka kuja. Sababu ya Yona kukataa kwenda kule, alijua Mungu ni Mungu wa rehema. Sasa nitapotangaza hiyo habari na hao watu wakishuka, wakinyenyekea, utabadilisha mawazo yako. Mipango yote mibaya ilikuwa inapangwa kwa ajili ya mtu wa Ninawi ilipotelea mbali. Na kuna vitu mingi shetani amepanga kwa maisha yako. Kuna vitu mingi mbaya imepangwa kwa ajili ya maisha yako. Lakini kama utakuwa mtu wa kuomba, utakuwa mtu wa kufunga, maombi inaweza kukukinga na mipango yote mibaya. Maombi inaweza kukukinga na njama zote chafu. Nikwambie nini? Mordekai, Amani tayari alikuwa amepanga anawaua, na tarehe tayari imetangazwa kwamba siku fulani Wayahudi wote wanauawa. Lakini Mordekai akatuma ujumbe kwa Esther, na Esther akawaambia Wayahudi wote katika nchi nzima wafunge siku 3 bila kula bila kuomba, wamlilie Mungu, wamuombe, kama afe atakufa. Na walipofunga na kuomba, mipango yote mibaya adui alikuwa amewapangia ikamgeukia adui. Pahali Mordekai wauawe, pahali Wayahudi wauawe, ni Amani na familia yake yote iliuawa. Kuanzia hiyo siku, pahali mataifa itawale Wayahudi, kuanzia hiyo siku Wayahudi wakatawala. Mara nyingi tunatawaliwa na vitu mingi fake fake, kwa sababu tunaokoka, lakini hatuna muda wa kuomba, hatuna muda wa kufunga, hatuna muda wa kutafuta uso wa Bwana. Tuko busy sana na mambo ya dunia, tuko busy sana na 1 2 3 4. Nini nikwambie, nikiwa namalizia, nilikuwa nasema nafundisha nini? Nasema faida ya kuwa rafiki ya Yesu. Lakini nakwambia sifa ya mtu kuwa rafiki ya Yesu ni mambo tatu. Kama unataka kuwa rafiki wa Yesu, uone vitu vilivyokufa vinafufuka, uone vitu vinaokuwa vinapona, uone Yesu anakuja na kutembelea na kufanya mambo makubwa kubwa, uone Yesu akiwa kuishi na kulala kwa nyumba yako, lazima mambo tatu. Pointi ya kwanza, uwe mtu unayetamani sana kusikiliza neno ya Mungu.
Namba 2, kando ya kuwa mtu wa kutamani kusikiliza neno ya Mungu, namba 2, uwe mtu wa kutamani kutenda matendo mema. Hata kizazi matendo mema imepotea, na Biblia inasema nyakati ya mwisho upendo itapungua, lakini hiyo upendo isipungue kwako. Uwe mtu wa kutamani kutenda matendo mema. Lakini namba 3, uwe mtu wa kutamani kuomba na kufunga. Nitaomba, eka mkono wako wa kulia kwa kifua. Eka mkono wako wa kulia kwa kifua. Nataka kuomba na wewe. Haijalishi ni matatizo ya aina gani, haijalishi ni nini unapitia. Kwa maombi kila kitu inawezekana. Maombi ni jibu ya kila kitu. Maombi inafanya impossible kuweka kuwa possible. Eka mkono wako kwa kifua. Naenda kuomba. Baba, katika jina la Yesu, na uwezo na mamlaka umenipa kwa mlima wa Golgotha, watu wako wamekuja mbele yako, wamekuja kusikiliza neno lako. Neno lako linaponya, neno lako linakomboa, neno lako linaokoa, neno lako lina nguvu. Na wamesikia, wameamini. Bwana, kuna wale wana matatizo ya kiafya na uwezo na mamlaka umenipa kwa mlima wa Golgotha. Biblia inasema tutawekea mikono juu ya wagonjwa na watapata afya. Naamrisha aina yote ya magonjwa ya mwili, magonjwa kutokana na nguvu ya giza, magonjwa kutokana na bakteria, ninayamrisha yaachilie katika jina la Yesu. Pokea uponyaji, pokea uponyaji. Presha toka, presha toka, kansa toka, kisukari toka. Ninatangaza uponyaji. Tiba magonjwa iliyo na tiba na magonjwa isiyo na tiba, ninatangaza uponyaji. Ninaombea wale wote wana matatizo ya kimaisha, hawana kazi, kazi iko duni, kazi imekwama, kazi haiendi vile inahitajika kwenda. Biblia inasema, ulisema Roho wa Bwana yu juu yangu, amenipaka mafuta kutangazia maskini habari njema. Baba, natangazia habari njema, fungua wale wasio na kazi, wape kazi. Baba, ninaombea wale na kazi, inua kazi yao. Wale wanaajiriwa wape promotion. Ninainuka na kuvunja kila uongo na kazi yote ya shetani kinyume na maisha yao katika jina la Yesu. Baba, naenda kuombea wale wote wana matatizo Bwana ya kukosa mume, kukosa mke. Baba, uwafungulie milango. Biblia inasema uliumba mwanamke na mwanaume uliumba mwanamke kwa ajili ya mwanaume. Naomba umpatie mchumba. Baba, muonekanie. Baba, mtetee. Na wale walio katika uchumba, Baba, tunaomba uchumba wao upate kufungwa. Tunakataa, tunapinga pepo ya ugumba, pepo ya kutokuolewa na kutokuoa, ninaikemea katika jina la Yesu. Baba, ninaenda kuombea wale wote walio kwa ndoa, lakini ndoa ikiwa na matatizo. Jina yako inaitwa Jehovah Shalom, Mungu wa amani. Ponya ndoa ya mama huyu, ponya ndoa ya baba huyu. Kuna wale hata baba analala kwa yake rumu na mama analala kwa yake rumu. Naitisha amani katika nyumba, naitisha amani katika ndoa, naitisha amani. Baba, ninatangaza amani katika jina la Yesu. Baba, inawezekana katika njia yetu tumekusikiliza, lakini maisha yetu ya kiroho kwa njia moja na njia nyingine tumekukosea. Biblia inasema kama umekawia kutimiza ahadi yako, hautaki hata moja kati yetu apotee, lakini unataka sote tufikie toba. Ninaomba uturehemu. Tumekutenda dhambi kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo, tamaa ya mwili, tamaa ya macho. Baba, upate kuturehemu na kututakasa na kusafisha dhambi. Asante. Waponye watu wako, wainue. Kipindi tunataka uwe ushuhuda, watu washuhudie mambo umeyafanya katika maisha yao. Kupitia jina lako Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Mungu awabariki wa amani. Tunakutana Jumamosi tena, mtuombee. Tunataka kutengeneza kipindi yetu tuwe na television, na muda si mrefu, inawezekana kwa mwezi ujao tutakuwa na Zoom meeting, lakini na television ya online. Tutajaribu kuunganisha watu wengi, mzidi tu kuombea kusudi ikuwe baraka kwa watu wengi. Mungu awabariki na muendelee kualika watu wengine wasikilize neno ya Mungu na itakuwa baraka.
Mungu awabariki na muwe na mchana wa baraka. Amen. Mungu awabariki sana. Que Dieu vous bénisse.